Mwanachama anayepasa kujiunga kwenye TEGOSIME ni yule ambaye ni msanii. Sifa kubwa uwe msanii, si tu mtu tu ameamka asubuhi. I know. Ukiwa msanii unaruhusiwa kuwa mwanachama TEGOSIME. Lakini tunaposema sasa tumesajiliwa, tunataka kusonga mbele, tayari tunatengeneza mtandao. Yaani mimi si ndo mwenyekiti ambayo katiba inasema utatuunganisha wasanii waliopo Tanzania na nje ya nchi, kwa nchi zote za bara la Afrika sisi tunaweza tukawa nao pamoja. Kwa hiyo kuna vitu tutajifunza kutoka kwao, tutawaita watakuja kutufundisha, na sisi pia tutakuwa na utaratibu wa kwenda kwao tukajifunza, ili kuibadilisha sanaa yetu ya Tanzania, kwa sababu tumekuwa na sanaa ya sehemu moja tu. Au wengine wanapenda kuigiza tu Nigeria, lakini sioni wanaoigiza kutoka Marekani, sioni wanaoigiza kutoka Amerika, sijaona hivyo vitu. Sasa sisi tunataka kujifunza hivi sasa tumeanza, tutakwenda na sisi tukajifunze, aidha wale wenzetu wakubwa kule watakuja, kwa sababu ndo maana ya mtandao huu TEGOSIME.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Jamani, mimi naitwa David Cleopa Msuya. Nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa taasisi ya TEGOSIME Tanzania, yaani mtandao wa wasanii wa Injili na waigizaji Tanzania. Tumeona tukutane na nyinyi kwa lengo moja tu la kuwajulisha taasisi yetu imesajiliwa na BASATA kwa mujibu wa sheria, lakini kazi yake kubwa ni kuwaunganisha wasanii waliopo nje ya nchi na waliopo hapa Tanzania. Kwa hiyo huu ni mtandao na kuwa na sauti moja. Kwa hiyo hao wasanii wanapokuwa na sauti moja, tutayafikia malengo yale ya serikali. Malengo ya serikali ni kuwafanya wasanii wawe kitu kimoja, tunaongea lugha moja. Na sisi TEGOSIME tunahitaji kuona wasanii wanazungumza lugha moja. Kazi yetu kubwa kuwaunganisha wasanii wote waliopo Tanzania, ikiwemo wa mziki wa Injili na wadau wa mziki. Kwa sababu hizo tunaomba sana wasanii wote wa gospel na waigizaji kuwa wanachama kwa mujibu wa katiba ya TEGOSIME, wanapaswa kuwa wanachama ili tuweze kumsaidia majukumu mazito alionaye Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Na hii yote tunafanya kwa ajili ya maendeleo. Kule nje ya nchi kuna wasanii wengi sana ambao ni wa Tanzania, na hapa Tanzania tuna wasanii wengi sana, lakini hawana chombo cha kuwaunganisha. Sasa sisi kushirikiana na serikali tunawaunganisha wasanii hao, lakini tutahifadhi kazi za wasanii wakongwe, tutakuwa na kumbukumbu yao, ambayo kazi yoyote ya mwanamuziki sisi tutakuwa nayo, tutaihifadhi kwa mujibu wa katiba yetu. Mtu yoyote akizitaka tutakuwa nazo. Lakini tumeanzisha chombo cha wasanii hawa wakiwa na changamoto, labda msanii amedhulumiwa au anaiba kazi, TEGOSIME itashughulika na hao kwa mujibu wa sheria. Tutamtetea msanii mahali popote kupitia wanasheria wetu tutamtetea. Lakini pia msanii akipata matatizo, labda amefariki kama ni mwanachama, au msanii ameuguliwa, au ana matatizo tu mbalimbali ambayo huyo msanii ni mwanachama wa TEGOSIME, maana yake tutamsaidia kiuchumi ili tatizo lake liweze kwisha. Kwa hiyo mtandao huu wa kuwaunganisha wasanii, hayo ni malengo yake makubwa sana hapa Tanzania. Tutashirikiana na COSOTA kwa sababu BASATA akishakusajili maanake serikali inakutambua, na sisi taarifa zetu nyingi, kazi zetu tunafanya kushirikiana na BASATA, COSOTA, bodi ya filamu. Kwa hiyo kwanza wajue sisi ni wadau halali, tena ni wadau wenye sifa, kwa sababu katiba yetu imejaribu kuangalia sana wasanii namna wanavyonyanyasika. Sasa imefika wakati wa wasanii kutetewa na kuonewa tena wasanii imekuwa mwisho. Lakini chombo hiki kitakuwa ni sehemu ya kulinda maadili ya msanii, kwa maana sisi hatutavumilia msanii ambaye anakiuka maadili yake, anakiuka uzalendo wa nchi yetu, hatutavumilia. Tutachukua hatua mara moja kushirikiana na serikali. Katika mipango mingi ya maendeleo Tutashirikiana na serikali, lakini pia tutakuwa na filamu kubwa inayounganisha wasanii wa gospel ambayo tutakuwa inaigiza masuala ya utalii wetu, hotuba za Mheshimiwa Rais ambazo yale mazuri anayafanya kwenye miradi yetu. Kwa hiyo tutaomba Mheshimiwa Rais atuangalie na Waziri wa Habari na Utamaduni aone yale mambo ambayo tunayafanya sisi katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo tuko tayari kushauriwa, tuko tayari kuelekezwa, tuko tayari kufundishwa, tuko tayari kutumika mahali popote tutakapoitwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. So wapinga maendeleo, no. Tuko tayari kutumwa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kwani sisi sote wasanii, sisi ni wazalendo. Wote sisi ni wazalendo wa nchi yetu. Kwa hiyo msanii aliyopo Tunduru, msanii aliyopo Iringa, msanii aliyopo Dodoma, msanii aliyopo Morogoro, aliyopo Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Kilimanjaro, hao wote na sisi, huu ni mtandao ambao unawaunganisha. Kwa hiyo awai kuwa mwanachama wa TEGOSIME ili tumtambue kikatiba kuwa huyu ni mwanachama. Linapotokea basi sisi tuwe naye pamoja nasi. Mfumo wetu wa uongozi utakuwa vile vile. Mimi ni mwenyekiti wa taifa, kwa nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa taifa wa TEGOSIME, mtandao wa wasanii Tanzania, lakini tutakuwa na viongozi ngazi ya wilaya mpaka mkoa. Tutakuwa na viongozi wa ngazi ya wilaya mpaka mkoa. Kila mkoa tutakuwa na viongozi yao ili kuwafikia wasanii wengi zaidi na kuondoa kilio, kuondoa migongano ile ya wao kwa wao, kulaumiana, kusemana vibaya, kitu ambacho serikali wakati mwingine inashindwa kuwaamini wasanii kwa sababu moja tu, kumekuwa na vita vya mara kwa mara wenyewe kwa wenyewe, yani kutokuwa na kauli moja. Sasa chombo hiki kushirikiana na taasisi zinazopenda mema ya Tanzania, tutashirikiana nao kwa ajili ya kuwaweka sawa wasanii ili tuyafikie.
Kwa majina ninaitwa Judith Sarungi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mkurugenzi wa Muchinga Corridor Tanzania na Zambia. Lakini leo nimejoin kwenye hii taasisi, sio leo, nimejoin kwenye hii taasisi kwa ajili ya manufaa mengi. Nilipoisikia hii taasisi, nikaiangalia katiba, nikaona kuna manufaa. Kwanza kabisa, nikaona kwamba itanitengenezea network. Lakini pia nikaona kwamba italinda haki zangu za nyimbo, zitalindwa. Mwanzoni tulikuwa tuna vilio, changamoto, haki zetu zinapotea, unaimba lakini unakuta wimbo wako unapigwa Kariakoo, unakuta wimbo wako unapigwa Mwanza. Lakini unashindwa kuikamata ile kazi, huna chombo cha kuweza kukusemea. Lakini leo taasisi hii imekuwa kama mkombozi kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, imekuwa mkombozi kwa Bongo Movie, kwamba haki zetu leo zinalinda. Kwa hiyo mimi kwangu nina vision kubwa kwamba kuanzia sasa kupitia taasisi hii kuna viwango tunakwenda vikubwa, kwa sababu tutakuwa tuna haki hata na kile tunachokifanya kuna kitu tutakipata. Ninaishukuru sana hii taasisi kwa kuja wakati huu, naona kama ni mkombozi kwa sisi waimbaji wa nyimbo za Injili, Bongo Movie pia.
Mbele zenu mnaotuona sisi ni waimbaji wa nyimbo za Injili gospel. Tunamshukuru Mungu sana kwa hili jambo ambalo Mungu ametufanyia wepesi kupata kitu ambacho kinaweza kukatunufaisha sisi. Na sio sisi tu peke yetu waimbaji wa nyimbo za Injili, pia na waigizaji. Nao pia wamepata neema hiyo kwamba tuungane kwa pamoja tukitengeneze kikundi chetu. Hiki kikundi ni kizuri. Wewe unayetazama, kama utapata neema ya kuingia kwenye hiki kikundi, hakika utakuwa hujapotea na utakuwa umefaidika sana. Utafaidika vitu vingi. Moja, kumtumikia Mungu ni kujitoa. Kwa unaweza ukajitoa ili Mungu akufanyie wepesi zaidi, kwa sababu kujitoa kwako ndio mafanikio. Tunakupenda ndugu yangu ambao unatutazama, na pia tunapenda vitu vyetu vikaende vizuri pia. Tunatamani sana waimbaji waingie, waigizaji waingie, tunatamani mpaka na wachungaji na wainjilisti pia na waombaji. Yaani tunatamani sana hii sanaa yetu ifike mbali, kwa sababu mawazo yetu ni makubwa. Mawazo yetu sio Tanzania tu. Mawazo yetu tunataka tutoboe twende nchi ya nje hiyo, utakuwa unaelewa nje ni wapi. Huko nje na sisi tunataka tukafahamike, tukaonekane. Kwa hiyo ukionekana huko nje, si utakuwa umechuma ya nje utatuletea ndani, na wa huko watakuwa wameenda kuchukua ya kwetu. Kwa neema sana. Kikubwa tuombe sana Watanzania, waombaji tuombe, waimbaji muimbe kwa msisitizo sana ili kikundi chetu kisianguke. Waigizaji, igiza ile filamu inayomgusa mtu kwamba akikusikia hakika anasema kweli hii filamu inafanyeje, inafaa. Kwa kama mimi nawapenda Wasikilizaji na wapenda wote, Mungu awabariki. Asante sana. Tupo wengi mnavyotuona na wengine hapa hawapo. Tupo zaidi ya 50. Ninavyokuambia hivi sio kwamba tuko watano, tuko zaidi ya 50 na bado tunaendelea, tunataka.
Kwa majina naitwa Dorcas Emmanuel, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na nje ya Tanzania. Hiki kikundi kama ulivyouliza swali kina manufaa makubwa sana na kitamnufaisha kila mtu. Kila mtu atanufaika kwa kupitia hichi kikundi au hii taasisi ambayo imeanza. Mimi tu nawasihi waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na nje ya Tanzania waje kwa wingi, waje wajiunge na hii taasisi, itawasaidia na ina manufaa makubwa mbeleni. Kwa hiyo waimbaji wote wanaonitazama, wanaonisikiliza, waje kwa wingi, waje wajiunge na sisi. Itafikia wakati itakuwa ngumu kujiunga. Kwa hiyo wawahi sasa hivi kuja kujiunga. Tuna mambo mazuri mazuri mengi sana, mambo mengi mazuri mazuri sana. Kwa hiyo ndugu unayenisikiliza na kunitazama, karibu uje ujiunge.
Kwa jina langu naitwa Teopista Godfrey, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Lakini pia katika kikundi hichi niko kama mweka hazina. Chama chetu hichi kitatembelea sio kama kwa ni Dar es Salaam tu. Tutatembea mpaka mikoani, tutaenda Mwanza, tutaenda Songea, tutaenda Arusha, tutaenda mikoa mbalimbali, kwa sababu wengi sana ukija kuangalia waimbaji wengi wakubwa wengi wako Dar es Salaam, lakini huko vijijini bado hawajafikiwa. Kwa hiyo chama chetu hichi sisi kinataka kiwafikie mpaka watu wa vijijini, na ndio maana chama chetu kitatembea mikoa yote ambayo ya Tanzania tutatembea. Na sasa hivi tunataka tuweke tamasha kubwa ambalo hilo tamasha tutalifanyia hapa mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya kutoka Dar es Salaam tutaanza kutembea mikoa, tutaanza na Songea, tutaenda Arusha, tutaenda sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunawakaribisha waimbaji wote, hatuchagui mwimbaji mkubwa, maana wanasema kuna waimbaji wakubwa na waimbaji chipukizi. Lakini wengi chipukizi wapo wanaimba vizuri sana, lakini hawajulikani kwa sababu kuna mwimbaji chipukizi anaimba kuliko hata hawa waliotutangulia. Lakini kwa sababu waliotutangulia tu ni jina, lakini hawa chipukizi wanatakiwa nao pia wanyanyuliwe. Watanyanyuliwaje? Kwa hiyo hichi chama kitawanyanyua hawa waimbaji ambayo ni chipukizi.
Jina naitwa Mtumishi Emmanuel. Mimi nipo kusema kwamba hii taasisi ambayo ni TEGOSINE ni nzuri kwa sababu moja kubwa inasaidia kutetea haki za waimbaji. Lakini sio hiyo tu, utakapojiunga mle ndani kuna mpango pia wa kuinuana, sio tu kiroho, hadi pia kwenye kiuchumi. Tuna mpango wa kufanya matamasha mbalimbali. Kwa pia ni kwako wewe itakuwa ni nafasi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sio tu katika nchi hii, hadi pia nje ya nchi. Kwa hiyo karibuni sana, nafasi ndio hii, usichelewe. Ofisi zetu kwa sasa hivi ukitokea kokote kule, shuka Ilala, Ilala Buguruni Malapa, pale utaulizia chuo cha chuo kinachoitwa ni chuo cha ufundi cha Furaika. Kwa sasa hivi ndio tuko pale, chuo cha ufundi Furaika Buguruni Malapa. Kwa mawasiliano yangu mimi ni 0712 389388, 0712 389388. Hapo utanipata kwa urahisi kabisa.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.